Asante sana.
Ya, taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa za msiba nilizipata nikiwa kazini Kibada.
Kibada. Pole sana.
Asante.
Na labda alikuwa anasumbuliwa na tatizo gani?
Tatizo kubwa lilikuwa linamsumbua lilikuwa ni shinikizo la damu.
Aha. Na labda mmeshawahi kufanya jitihada za kumsaidia juu ya ugonjwa wake huo?
Ndio sababu alikuwa hospitali.
Lakini pia tunaonaga waigizaji mbalimbali waga wanashirikiana kwenye kutatua matatizo, hasa mmojawapo akipata tatizo. Kwa nyie hamngeweza kufanya jitihada hata?
Ndio maana tulikuwa hospitali. Maana kitendo cha sisi kuwa hospitali ina maana tulikuwa tuko naye.
Sawa. Marehemu ameacha watoto wangapi?
Sina kumbukumbu sahihi, nafikiri watakuwa zaidi ya 6 kama sijakosea.
Okay, jambo jema. Na kipindi anaumwa, labda ni aliumwa muda mrefu sana au imetokea tu?
Basi tu wala hakuugua muda mrefu. Yaani hakuugua muda mrefu na hakuugua kiasi cha kwamba akaonekana kazidiwa sana. Hapana, haikufikia hiyo hali.
Sawa sawa. Na labda ni kumbukumbu zipi ambazo wewe unazikumbuka zaidi ambazo mlikuwa mnashare wote kipindi cha nyuma?
Na kumbukumbu mimi na yeye nyingi, lakini kubwa ni kwamba wakati tunatengeneza kazi ya Viliki tulikuwa tunataniana sana, na mojawapo ya kazi nzuri na kubwa tuliifanya wakati wa chakula, tulikuwa tunakula mimi na yeye. Yaani maana chakula tumeambiwa kabisa hiki cha mzee Muhogo na Pembe. Sasa kile chakula kilipoletwa, mwenzangu akachukua kile chakula akakimbia nacho. Wakati anakimbia na kile chakula, kufika kule mbele akagundua kwamba amebeba ugali, mboga kaacha. Sasa yeye kasimama huku na mimi nimesimama huku. Nimemwangalia usoni. Akasema mimi nitashiba ugali, nikamwambia na mimi nitashiba mboga. Moja ya vitu ambavyo tulikuwa tunataniana tukiwa na yeye, tulikuwa tunataniana vitu vingi tu, lakini hicho ndio kitu kimoja ambacho nakumbuka sana kwamba mimi na yeye tuliwahi kufanyiana utani wa namna hiyo.
Sawa sawa. Na unakumbuka ni filamu gani ya kwanza ambayo mliweza kukutana wewe na yeye na mkashuti kwa pamoja?
Hatukuanza kwenye filamu, sisi tulianza kwenye tamthilia.
Unakumbuka ni tamthilia gani?
Sikumbuki vizuri ile tamthilia, lakini wakati tukiwa Kaole na hiki ndio ilikuwa tamthilia ya kwanza kuanza kushuti mimi na yeye.
Na ilikuwa ni kipindi cha Kaole. Na kwa kumbukumbu zangu mimi alishawahi pia kuigiza na marehemu Steven Kanumba. Walikuwa
Kwenye hiyo hiyo Aviliki tulikuwa sote.
na kipindi kile unakumbuka labda moment ambazo zilikuwepo kati ya marehemu Pembe pamoja na Steven Kanumba ni nyote kwa pamoja?
Na kipindi kile Kanumba alikuwa bado msanii mchanga sana. Wakati tunatengeneza Aviliki alikuwa bado msanii mchanga mno. Yaani tuliwahi kuona uwezo wake, tukamwomba acheze kwenye ile sinema ya Aviliki.
Sawa sawa. Lakini tumeona kwenye upande wa mastaa wengine tofauti tofauti, tunaona kama hawajapokea kwa ukubwa vile ambavyo labda, maana tunaonaga kwamba msiba kutokea watu wakubwa maarufu wanakuwa wengi wanakuja mara baada ya msiba kutokea, lakini hapa naona kama kwa mastaa wengine waigizaji, hauoni kwamba ni kama ushirikiano ni mdogo?
Hilo wazo lako wewe sasa, siwezi kulikataa. Hilo wazo lako wewe. Wewe unaona hivyo, lakini mimi najua tu misiba minginewe watu wanakuja, yani watu watakuwa wengi pale jirani na muda wa kuzika.
Okay, na ratiba hapa ya msiba ipoje?
Mwenyezi Mungu akijali tutaanza kama kwenye saa 6:30 au 7 kasoro hivi. Tunatarajia mpaka kwenye saa 8 tuwe tumeshazika.
Sawa sawa, nashukuru. Basi mimi nisikuchoshe.
Asante sana.
Mzee wangu, pole na msiba.
Asante sana.
Ya, taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa za msiba nilizipata nikiwa kazini Kibada.
Kibada. Pole sana.
Asante.
Na labda alikuwa anasumbuliwa na tatizo gani?
Tatizo kubwa lilikuwa linamsumbua lilikuwa ni shinikizo la damu.
Aha. Na labda mmeshawahi kufanya jitihada za kumsaidia juu ya ugonjwa wa damu?
Ndio sababu alikuwa hospitali.
Lakini pia tunaonaga waigizaji mbalimbali waga wanashirikiana kwenye kutatua matatizo, hasa mmojawapo akipata tatizo. Kwa nyie mliweza kufanya jitihada hata?
Ndio maana tulikuwa hospitali. Maana kitendo cha sisi kuwa hospitali ina maana tulikuwa tuko naye.
Sawa. Marehemu ameacha watoto wangapi?
Sina kumbukumbu sahihi, nafikiri watakuwa zaidi ya 6 kama sijakosea.
Ah, okay, namuelewa. Na kipindi anaumwa, labda ni aliumwa muda mrefu sana au imetokea tu?
Basi tu wala hakuugua muda mrefu. Yaani hakuugua muda mrefu na hakuugua kiasi cha kwamba akaonekana kazidiwa sana. Hapana, haikufikia hiyo hali.
Mm, sawa sawa. Na labda ni kumbukumbu zipi ambazo wewe unazikumbuka zaidi ambazo mlikuwa mnashare wote kipindi cha nyuma?
Na kumbukumbu mimi na yeye nyingi, lakini kubwa ni kwamba wakati tunatengeneza kazi ya Viliki tulikuwa tunataniana sana, na mojawapo ya kazi nzuri na kubwa tuliifanya wakati wa chakula, tulikuwa tunakula mimi na yeye. Ina maana chakula tumeambiwa kabisa hiki cha mzee Muhogo na Pembe. Sasa kile chakula kilipoletwa, mwenzangu akachukua kile chakula akakimbia nacho. Wakati anakimbia na kile chakula, kufika kule mbele akagundua kwamba amebeba ugali, mboga kaacha. Sasa yeye kasimama huku na mimi nimesimama huku. Nimemwangalia usoni. Akasema mimi nitashiba ugali, nikamwambia na mimi nitashiba mboga. Moja ya vitu ambavyo tulikuwa tunataniana tukiwa na yeye, tulikuwa tunataniana vitu vingi tu, lakini hicho ndio kitu kimoja ambacho nakumbuka sana kwamba mimi na yeye tuliwahi kufanyiana utani wa namna hiyo.
Sawa sawa. Na unakumbuka ni filamu gani ya kwanza ambayo mliweza kukutana we na yeye na mkashuti kwa pamoja?
Hatukuanza kwenye filamu, sisi tulianza kwenye tamthilia.
Unakumbuka ni tamthilia gani?
Sikumbuki vizuri ile tamthilia, lakini wakati tukiwa Kaole na hiki ndio ilikuwa tamthilia ya kwanza kuanza kushuti mimi na yeye.
Na ilikuwa ni kipindi cha Kaole. Na kwa kumbukumbu zangu mimi alishawahi pia kuigiza na marehemu Steven Kanumba.
Kwenye hiyo hiyo Aviliki tulikuwa sote.
Aha. Na kipindi kile unakumbuka labda moment ambazo zilikuwepo kati ya marehemu Pembe pamoja na Steven Kanumba ni wote kwa pamoja?
Na kipindi kile Kanumba alikuwa bado alikuwa msanii mchanga sana. Wakati tunatengeneza Aviliki alikuwa bado msanii mchanga mno. Yani tuliwahi kuona uwezo wake, tukamwomba acheze kwenye ile sinema ya Aviliki.
Sawa sawa. Lakini tumeona kwenye upande wa mastaa wengine tofauti tofauti, tunaona kama hawajapokea kwa ukubwa vile ambavyo labda, maana tunaonaga kwamba msiba kutokea watu wasanii maarufu wanakuwa wengi wanakuja mara baada ya msiba kutokea, lakini hapa naona kama kwa mastaa wengine waigizaji, hauoni kwamba ni kama ushirikiano ni mdogo?
Hilo wazo lako wewe sasa, siwezi kulikataa. Hilo wazo lako wewe. Wewe unaona hivyo, lakini mimi najua tu misiba minginewe watu wanakuja, yani watu watakuwa wengi pale jirani na muda wa kuzika.
Mm. Okay, na ratiba hapa ya msiba ipoje?
Mwenyezi Mungu akijali tutaanza kama kwenye saa 6:30 au 7 kasoro hivi. Tunatarajia mpaka kwenye saa 8 tuwe tumeshazika.
Okay, sawa sawa, nashukuru. Basi mimi nisikuchoshe.
Asante sana.
Mzee wangu, pole na msiba.
Asante sana.
Ya, taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa za msiba nilizipata nikiwa kazini Kibada.
Ah, Kibada. Ah, pole sana.
Asante.
Na labda alikuwa anasumbuliwa na tatizo la
Tatizo kubwa lilikuwa linamsumbua lilikuwa ni shinikizo la damu.
Aha. Na labda mmeshawahi kufanya jitihada za kumsaidia juu ya ugonjwa wa damu?
Ndio sababu alikuwa hospitali.
Lakini pia tunaonaga Waigizaji mbalimbali waga wanashirikiana kwenye kutatua matatizo, hasa mmojawapo akipata tatizo. Kwa nyie hamngeweza kufanya jitihada?
Ndio maana tulikuwa hospitali. Maana kitendo cha sisi kuwa hospitali ina maana tulikuwa tuko naye.
Sawa. Marehemu aliacha watoto wangapi?
Sina kumbukumbu sahihi, nafikiri watakuwa zaidi ya 6 kama sijakosea.
Okay, jambo jema. Na kipindi anaumwa, labda ni aliumwa muda mrefu sana au imetokea tu?
Basi tu wala hakuugua muda mrefu. Yaani hakuugua muda mrefu na hakuugua kiasi cha kwamba akaonekana kazidiwa sana. Hapana, haikufikia hiyo hali.
Sawa sawa. Na labda ni kumbukumbu zipi ambazo wewe unazikumbuka zaidi ambazo mlikuwa mnashare wote kipindi cha nyuma?
Na kumbukumbu mimi naye nyingi, lakini kubwa ni kwamba wakati tunatengeneza kazi ya Viliki tulikuwa tunataniana sana, na mojawapo ya kazi nzuri na kubwa tuliifanya wakati wa chakula, tulikuwa tunakula mimi na yeye. Yaani maana chakula tumeambiwa kabisa hiki cha mzee Muhogo na Pembe. Sasa kile chakula kilipoletwa, mwenzangu akachukua kile chakula akakimbia nacho. Wakati anakimbia na kile chakula, kufika kule mbele akagundua kwamba amebeba ugali, mboga kaacha. Sasa yeye kasimama huku na mimi nimesimama huku. Nimemwangalia usoni. Akasema mimi nitashiba ugali, nikamwambia na mimi nitashiba mboga. Moja ya vitu ambavyo tulikuwa tunataniana tukiwa na yeye, tulikuwa tunataniana vitu vingi tu, lakini hicho ndio kitu kimoja ambacho nakumbuka sana kwamba mimi na yeye tuliwahi kufanyiana utani wa namna hiyo.
Sawa sawa. Na unakumbuka ni filamu gani ya kwanza ambayo mliweza kukutana wewe na yeye na mkashuti kwa pamoja?
Hatukuanza kwenye filamu, sisi tulianza kwenye tamthilia.
Unakumbuka ni tamthilia gani?
Sikumbuki vizuri ile tamthilia, lakini wakati tukiwa Kaole na hiki ndio ilikuwa tamthilia ya kwanza kuanza kushuti mimi na yeye.
Na ilikuwa kipindi cha Kaole. Na kwa kumbukumbu zangu mimi alishawahi pia kuigiza na marehemu Steven Kanumba.
Kwenye hiyo hiyo Aviliki tulikuwa sote.
Na kipindi kile unakumbuka labda moment ambazo zilikuwepo kati ya marehemu Pembe pamoja na Steven Kanumba, ni wote kwa pamoja?
Na kipindi kile Kanumba alikuwa bado, alikuwa msanii mchanga sana. Wakati tunatengeneza Aviliki alikuwa bado msanii mchanga mno. Yani tuliwahi kuona uwezo wake, tukamwomba acheze kwenye ile sinema ya Aviliki.
Sawa sawa. Lakini tumeona kwenye upande wa mastaa wengine tofauti tofauti, tunaona kama hawajapokea kwa ukubwa vile ambavyo labda, maana tunaonaga kwamba msiba kutokea watu wakubwa maarufu wanakuwa wengi wanakuja mara baada ya msiba kutokea, lakini hapa naona kama kwa mastaa wengine waigizaji, hauoni kwamba ni kama ushirikiano ni mdogo?
Hilo wazo lako wewe sasa, siwezi kulikataa. Hilo wazo lako wewe. Wewe unaona hivyo, lakini mimi najua tu misiba minginewe watu wanakuja, yani watu watakuwa wengi pale jirani na muda wa kuzika.
Okay, na ratiba hapa ya msiba ipoje?
Mwenyezi Mungu akijali tutaanza kama kwenye saa 6:30 au 7 kasoro hivi. Tunatarajia mpaka kwenye saa 8 tuwe tumeshazika.
Okay, sawa sawa. Nashukuru basi mimi nisikuchoshe. Okay.
Asante sana.